Nikachanganyikiwa kabisa, sikuwa na namna. Nikageuza gari nikawa naendesha kwa spidi kurudi kwenye mgahawa nilipomwacha yule kichaa. Nikaendesha mpaka nikafika pale mgahawani. Kufika moja kwa moja nikaingia ndani ya mgahawa, kuangalia kwenye ile meza nilipomwacha yule kichaa. Kuangalia kwenye meza peupe, hakuna mtu. Nikamgeukia muuzaji, nikamuuliza yule kichaa niliyemnunulia chips kuku nikamwacha anakula hapa, ameenda wapi? Yule muuzaji akasema alipandisha na hii njia, akanionyeshea kidole kunionyeshea njia ya watembea kwa mguu ambayo ilikuwa ikiingia ndani ya mitaa ya ule mji wa Chinsali na si barabara ya lami. Nikashusha pumzi, nikajiambia nifanye nini? Nikajiuliza ina maana yule kichaa si kichaa, ni mwizi. Nikajiuliza sasa, hata kama ni mwizi, si angeiba simu yangu tu ingetosha, document yeye zitamsaidia nini? Nikajiuliza nifanye nini? Nikafikia uamuzi wa kuzima gari, nikafunga milango, kisha nikamuomba yule muuzaji wa mgahawa aniangalizie gari. Nikajiambia sina namna, inabidi nimtafute tu yule kichaa mpaka nimpate, sababu bila document hakuna ninachoweza kufanya. Basi nikapiga hatua kuelekea ile njia niliyoonyeshwa na muuza mgahawa kuwa yule kichaa amepita. Ilikuwa ni njia ya waenda kwa mguu. Nikaifuata, nikatembea mpaka nikatokea sehemu kulikuwa na mnada wa mifugo, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Kulikuwa na watu wengi kiasi. Nikainua macho kuangaza kulia na kushoto, kuangalia kama nitamuona yule kichaa. Kikubwa nilikuwa nikiangalia ile t-shirt yangu niliyompa. Nikaangalia kulia na kushoto, lakini sikumuona yule kichaa. Nikaamua kuingia kwenye vibanda vilivyokuwa pembeni ya mnada. Vilikuwa ni vibanda vya kuuza nyama za wanyama waliokuwa wanauzwa pale mnadani. Nikaingia kibanda kimoja baada ya kingine, lakini sikumuona yule kichaa. Nikajaribu kuwauliza watu wawili watatu kama wamemuona, huku nikiwaelezea namna alivyokuwa amevaa. Kila niliyemuuliza alisema hajamuona mtu kama huyo. Nikatafuta pale mnadani mpaka nikachoka, nikakata tamaa, nikajiambia atakuwa ameenda uelekeo mwingine na si pale mnadani. Basi nikapiga hatua nikaelekea mbele kufuata barabara ya vumbi iliyokuwa ikielekea ndani zaidi. Nikaifuata, nikatembea mwendo mrefu kidogo, huku njiani nikiendelea kuuliza kwa watu kama wamemuona mtu mwanamke akiwa amevaa t-shirt yenye rangi nyekundu na nyeupe, huku chini akiwa amejifunga kikoi chenye rangi ya kijani. Wapo nilioelewana nao lugha na wapo ambao hawakuwa wakinielewa. Walionielewa wote walisema hawajamuona mtu kama huyo. Nikaendelea kutembea mpaka nikajiambia ninapoenda ni ndani sana, sidhani kama yule kichaa atakuwa ameenda mbali kiasi hicho. Nikaamua kugeuza kurudi nilipotoka. Wakati nipo njiani nikawa najiuliza, sasa narudi naenda wapi? Naenda kwenye gari au naenda kumtafuta wapi yule kichaa? Nikajiambia hata nikienda kwenye gari bado siwezi kwenda kushusha mzigo bila document. Nikajiambia hata nikisimamishwa na askari usalama barabarani sina document yoyote ya kuwaonyesha. Nikajiambia itabidi niwasiliane na bosi wangu, nimpe taarifa ya kupotea kwa document. Sina ujanja, huyu kichaa kumpata inaweza ikawa ngumu. Basi nikatembea mpaka nikafika pale mgahawani. Yule muuzaji aliponiona akaniuliza, umempata? Nikamwambia sijampata. Muuzaji akaniuliza, kwani unafahamiana naye? Nikamwambia ndiyo, yule ni dada yangu, nampeleka kwa mganga hapo Mpika ili akapate matibabu. Yule muuzaji akaniuliza, sasa mbona uliondoa gari ukamwacha? Nikamwambia nilimwambia anisubiri hapa, mimi nilienda kupima tairi. Yule muuzaji akaniambia jaribu kwenda pale chini, kuna soko. Sokoni vichaa hupenda sana kukaa, vichaa hupenda sehemu zenye mikusanyiko ya watu, kwa hiyo sokoni unaweza kumpata. Nikajiambia ni kweli vichaa wanapenda sokoni, lakini yule sidhani kama ni kichaa kweli, yule ni mwizi. Hapa mimi nimeshaibiwa, sidhani kama naweza kumpata yule. Sijui kwa nini niliendelea kusafiri naye. Yule nilitakiwa nimshushe pale pale nilipogundua tu kuwa yupo ndani ya gari. Ona sasa, wema wangu unaniponza, sijui namwambia nini mwenye gari. Yule muuzaji akaniambia, mbona umeganda? Muda unaenda, kiza kikiingia itakuwa ngumu kumuona, soko litakuwa limeisha. Nikamwambia, soko si hili ambalo ukipita barabarani unaliona? Yule muuzaji akaniambia, ndio hilo hilo, lipo hapo chini, ukipita matuta makubwa kulia utaliona. Nikamwambia sawa, gari yangu naiacha hapa hapa, nitarudi muda si mrefu. Muuzaji akaniambia sawa. Basi mimi kinyonge nikawa napiga hatua kuelekea sokoni, lakini moyoni nilikuwa nikijua kuwa nakwenda tu kuangalia, sio rahisi kumpata yule kichaa. Nikawa naenda huku naendelea kujilaumu kuwa nimeibiwa kizembe sana. Wakati natembea kuelekea sokoni, nikajiambia kweli maisha magumu, yaani mtu anakubali kudhalilika kiasi kile ili aibe tu, halafu kitu chenyewe anachoiba ni simu. Nikajiambia yani yule dada amekubali kujisaidia ndani ya gari, amekubali kukaa uchi wa mnyama, mimi nikamuona akiwa uchi, kisa aibe simu tu. Watu kweli wana roho ngumu. Basi nikatembea mpaka nikafika sokoni. Ilikuwa jioni kabisa, saa 12. Watu wameanza kufungafunga mizigo yao, wanaanza kuondoka. Nikaangalia angalia maeneo ya sokoni, sikumuona yule kichaa. Nikajaribu kuuliza wamama kadhaa pale sokoni kama wamemuona mwanamke aliyevaa t-shirt nyekundu na nyeupe huku amejifunga kikoi cha kijani. Nikawaelezea na jinsi muonekano wa yule kichaa ulivyo, lakini wengi walisema hawajamuona. Nikajiambia kama hapa sokoni hayupo, kweli yule ni mwizi, hakuwa chizi. Nikakubali kuwa nimeibiwa. Nikajiambia inabidi nirudi kwenye gari nikamuombe muuza mgahawa simu ili niweze kuwasiliana na bosi wangu Dar es Salaam, nimweleze kilichotokea ili nijue nafanya nini. Basi taratibu nikaanza kupiga hatua kurudi kwenye gari. Ile ndo nimeanza kutoka kwenye soko, natembea kurudi barabarani, kwenye barabara ya lami, ili niifuate ile barabara ya lami kurudi pale mgahawani. Kabla sijaifikia lami, kwa mbali nikawa nasikia kelele za mziki. Nikageuza shingo kuangalia ule mziki unatokea wapi. Nilipogeuza kushoto kwa mbali, nikaona gari la promosheni likiwa limezungukwa na watu wengi. Lilikuwa ni gari la promotion la moja ya mitandao ya simu ya Zambia. Nikapiga hatua nikalisogelea lile gari ili nikaangalie kwenye ule mkusanyiko wa watu, pengine naweza kumuona yule kichaa. Nikapiga hatua mpaka nikaifikia ile gari. Kufika, watu walikuwa wamesimama kulizunguka lile gari, huku zawadi mbalimbali zilikuwa zikitolewa kwa watu waliokuwa wakinunua simu na laini za ule mtandao wa simu. Nikawa naangaza macho kuangalia wale watu waliozunguka lile gari kama naweza kumuona yule kichaa. Nikaangalia kushoto, kulia, sikumuona. Basi nikajiambia sina jinsi, acha nikatoe taarifa kwa bosi. Nikawa napiga hatua kuelekea nilipopaki gari, yani pale mgahawani. Nikatembea mpaka nikafika. Kufika tu, yule muuzaji akaniambia, dada yako amerudi, huyu huku ndani. Nikashtuka, nikamuuliza unasemaje? Akaniambia huyu hapa. Nikapiga hatua nikaingia ndani ya mgahawa. Kuingia nikamkuta yule kichaa kakaa kwenye kiti, kashika simu yangu anabonyeza bonyeza, amejifunga kikoi kama alivyofungwa na wale askari wa Kizambia, lakini tisheti yangu nyeupe na nyekundu alikuwa ameivua, amejifunga nayo kichwani kama kilemba. Nikamsogelea nikampora simu yangu, halafu nikajikuta tu nimempiga bonge la kofi. Nikamuuliza, una akili wewe? Yule muuza mgahawa akaja akanishika kwa nyuma, akanibana mikono kunizuia nisimpige. Kisha akaniambia, kaka, unajua fika huyu ni kichaa, sasa unavyompiga utakuwa unamuonea tu. Cha kushukuru Mungu amerudi, yupo salama, basi mchukue muendelee na safari. Yule kichaa akawa kakaa kimya, huku ameshika shavu lake lililompiga kofi kwa viganja vyake vyote viwili vya mikono, ananiangalia kama aliyenuna. Nikamwambia, usiniangalie, document ziko wapi?
Nikamsogelea nikawa namfunua funua kile kikoi kuona kama ana document zozote ambazo labda amezifunika na kikoi, lakini hakuwa na kitu. Nikamuuliza kwa sauti ya ukali zaidi, document zangu umepeleka wapi? Yule kichaa akawa amebaki kimya tu, ameendelea kushika shavu lake huku ananiangalia kwa hasira. Muuzaji wa mgahawa akawa amesimama tu ananiangalia. Ghafla yule kichaa akaanza kucheka, akacheka kwa nguvu sana, akacheka sana. Mimi na yule muuzaji tukawa tumepigwa na butwaa, tunamwangalia tu, huku mimi nikijiuliza anacheka nini. Yule kichaa akacheka sana. Nikamsogelea, nikamshika mabegani, nikamtikisa ili aniangalie kwa umakini. Akanyamaza, akaacha kucheka, akawa ananiangalia. Nikamwambia, karatasi ulizochukua kwenye gari zipo wapi? Akaninyoshea kidole kuonyesha pembeni ya kichaka pale barabarani. Nikainuka nikapiga hatua kwenda kuangalia aliponinyoshea kidole. Kuangalia hapakuwa na kitu, kulikuwa na majani tu pale kichakani, hapakuwa na document yoyote ile. Nikarudi pale mgahawani, nikamuuliza mbona hakuna kitu? Yule muuzaji akauliza, kwani ni document gani? Nikamwambia document zangu zote. Huyu ameshuka kwenye gari na simu na document zangu zote, kuanzia leseni yangu ya udereva, passport yangu ya kusafiria na document zote za mzigo. Yule jamaa muuzaji akaniambia, lakini kwa kumbukumbu zangu uliposhuka naye kuja naye hapa hakuwa ameshika kitu, si simu wala document yoyote. Nikakumbuka wakati namfungulia mlango ashuke, kweli hakuwa ameshika kitu. Nikajiambia ina maana hakushuka na document. Nikajiambia hapana, hata simu sikumuona nayo. Kwa vyovyote alipokuwa ameficha simu ndipo alikuwa ameficha document. Ghafla simu yangu ikawa inaita. Kuiangalia ni yule dereva mwenzangu wa kampuni moja, alikuwa ananipigia kwa njia ya WhatsApp. Nikapokea simu nikaweka sikioni. Akaniuliza, vipi, umefika wapi? Sisi tupo Mpika na tutalala hapa. Nikamwambia we acha tu, mimi bado nipo Chinsali. Akaniuliza, bado hujamalizana na huyo chizi? Nikamwambia nilishamalizana naye na nilikuwa nimeshamshusha, lakini nimekuja kushtuka alishuka na simu yangu na document zangu zote, leseni, passport na document za mzigo. Imebidi nirudi hapa Chinsali. Nimempata, lakini document sijui kazitupa wapi. Ndio nipo naye hapa nahangaika kuzitafuta. Yule dereva mwenzangu akaniambia, wewe una matatizo na hayo unayoyapata umeyatafuta mwenyewe, kwa hiyo malizana nayo mwenyewe. Akakata simu. Nikamwangalia yule kichaa, hasira zikawa zinazidi kunipanda. Nikavua mkanda, nikamwonyesha yule kichaa, nikamwambia unaukumbuka huu document umeziweka wapi? Yule kichaa akaanza kurudi nyuma kama anayeogopa mkanda niliyomwonyesha. Nikamuuliza document zipo wapi? Usinipotezee muda. Nikawa namfuata taratibu huku nimeushika ule mkanda, namuuliza document ziko wapi? Naye akaanza kupiga hatua taratibu kurudi nyuma. Mimi nikawa namfuata kwa hatua kadhaa, naye akawa anazidi kurudi nyuma. Nikamsogelea zaidi, akarudi nyuma zaidi. Nikawa namsogelea ili nimkamate, akageuka na kukimbia. Basi nami nikageuka nikawa namkimbiza, akawa anakimbia, anakimbia na barabara, yeye mbele mimi nyuma, huku nimeshika mkanda naendelea kumkimbiza. Hatua kadhaa wakati naendelea kumkimbiza, nikasikia honi ya gari ikilia nyuma yetu. Ilikuwa ni honi iliyolia moja kwa moja, yani ni honi iliyopigwa bila kuacha. Ikabidi nigeuka nyuma. Kugeuka nikaona ile gari ya polisi ndiyo ilikuwa ikipiga honi. Ikaendeshwa ikaenda kusimamishwa mbele ya yule kichaa kama kumzuia asiendelee kukimbia. Kisha wale askari wakatoka, wakashuka kwenye gari, wakamkamata. Walipomkamata mimi nikapiga hatua kuwasogelea. Yule askari anayezungumza Kiswahili akaniambia, imekuwaje umemfungua huyu? Atakusumbua sana, tulishakwambia ni hatari kusafiri naye ukiwa hujamfunga kamba. Wakaniuliza gari yako ipo wapi? Nikawaambia nimeipaki pale nyuma pembeni ya barabara, nilishuka naye kula, ikanilazimu nimfungue ili aweze kula. Sasa tulipomaliza kula, ghafla Kakimbia, ndio ikabidi niwe namkimbiza. Yule askari akaniambia, haya, ingia kwenye gari turudi ilipo gari yako. Basi wakamchukua yule kichaa wakamuingiza kwenye gari yao, na mimi nikaingia kwenye ile gari. Ile gari ilikuwa ni Toyota Land Cruiser mkonga. Basi gari ikageuzwa, tukarudi mpaka gari yangu ilipokuwa. Tulipofika wale askari wakaniuliza, zile kamba ulizomfungua ziko wapi? Zilete. Nikatoa funguo mfukoni, nikapiga hatua mpaka kwenye toolbox. Nikafungua, nikatoa zile kamba, nikawapa wale askari, wakamfunga mikononi na miguuni kama walivyokuwa wamemfunga mwanzo. Kisha wakaniambia, fungua gari yako tumpandishe. Nikafungua gari, wakafungua upande wa tandiboi, wakampandisha, wakamuweka kwenye siti, akakaa. Kisha wakafunga ule mlango. Wakaniambia, sikiliza, sisi tunaelekea Mpika. Kwa kuwa na wewe unaelekea huko, basi ni vyema tuongozane ili ikitokea changamoto yoyote njiani tunakusaidia. Nikawaambia sawa, itakuwa vizuri. Lakini moyoni nikajiuliza, sasa naongozana nao kivipi? Sababu nikiongozana nao itanilazimu niondoke na huyu kichaa, jambo ambalo silitaki. Lakini nikajiambia hata nikiondoka naye, vipi kama document zangu huyu kichaa atakuwa kazitupa hapa Chinsali? Nikajiuliza sasa nafanya nini? Nikajiambia siwezi kuwaeleza hawa askari kuwa huyu kichaa amepoteza document zangu, inaweza ikaniletea shida. Nikajiuliza nifanye nini? Nikatafakari kwa sekunde kadhaa, nikajiambia ngoja nipande kwenye gari, halafu nijifanye gari yangu imegoma kuwaka. Kwa kuwa wao wana safari zao, kwa kuwa wao wana safari yao ya kwenda Mpika, hawawezi kuendelea kupoteza muda kunisaidia mpaka gari iwake. Basi nikapanda kwenye gari, nikafunga mlango. Upande wa tandiboi tayari yule kichaa alikuwa ameshakalishwa kwenye kiti, huku akiwa amefungwa mikono na miguu. Wale askari kwenye gari yao wakapiga honi, wakatoa gari barabarani. Mmoja akatoa mkono juu, akaniashiria kwa mkono kuwa tuondoke, niwafuate. Mimi nikatoa funguo, nikaingiza kama nataka kuwasha gari. Yule kichaa akaanza kupiga kelele huku akinionyesha kwa macho. Nikawa simuelewi ananionyesha nini. Nikamuuliza kwa ukali, nini? Akaendelea kunionyesha chini ya gia, sikumuelewa. Nikamuuliza nini, mbona sikuelewi? Akaendelea kunionyesha huku akipiga kelele, kuongea vitu visivyoeleweka. Basi nikalazimika kuinama kuangalia kule alipokuwa akinionyesha. Kuinama, nikashangaa kuziona document zikiwa chini pembeni ya gia river. Nikaziokota zile document na kuziangalia. Kuziangalia zilikuwa document zangu zote, leseni yangu ya udereva, passport na document ya mzigo. Nikajiuliza, huyu kwa nini aliziweka hizi document hapa? Alikuwa anakusudia nini au alidhamiria nini? Nikajiuliza, je, aliziweka kabla hajashuka kwenda kula chakula au ameziweka sasa hivi? Nikamwangalia nikajiambia, au sio chizi huyu? Nikajiambia kwa kuwa nimeshapata document zangu inabidi niendelee na safari. Nikajiuliza naendelea vipi na safari na huyu kichaa? Nikajijibu, hapana, siwezi kutoka hapa Chinsali nikiwa na huyu kichaa. Madhila na mateso aliyonipa yametosha. Nikajiambia sasa wale askari wanajua nipo nyuma yao, nifanye nini? Wakati naendelea kujiuliza, ghafla nikaona ile gari ya polisi ikirudi na kuja kusimama pembeni ya gari yangu. Yule askari anayezungumza Kiswahili akaniuliza, vipi, mbona huji? Nikamwambia nakuja, gari yangu inasumbua kidogo. Yule askari akashuka kutoka kwenye gari, akanisogelea karibu zaidi chini ya mlango wangu, akaniuliza inasumbua nini? Nikamwambia huwa nikiizima inabidi nisubiri kwa muda kidogo ndio iwake. Yule askari akaniambia huwa unasubiri kwa muda gani? Nikamwambia dakika takriban 40 hivi. Yule askari akasema, du, hizo ni nyingi sana. Sisi tunatakiwa twende Mpika tukaweke geti la ukaguzi pale barabarani. Usiku sisi ndio tupo zamu pale kukagua magari. Sasa tunatakiwa tuwahi. Nikamwambia sawa, nyie nendeni tu. Msaada mlionipa ni mkubwa sana. Acha mimi niisubirie gari ikae sawa. Itawaka tu, na ikiwaka tu nitaondoka, nadhani nitawakuta Mpika. Yule askari akasema sawa, au kama itakuwa mapema unaweza kutukuta Serenje, mara nyingi huwa tunachukua kahawa pale. Nikawaambia sawa. Yule askari akanijibu sawa, akarudi kwenye gari yao. Baada ya muda wakaondoka. Nikajiambia sasa, je, mambo si hayo, siwezi kukubali kutoka na huyu kichaa hapa Chinsali, ameshanipotezea sana muda, imetosha. Basi gari ya wale askari ikaondoka mpaka ikapotelea barabarani, nikawa siioni tena. Nikajiambia hapa najipa nusu saa tu na mimi naianza safari. Huyu kichaa kwa kuwa amefungwa miguu na mikono, hatonipa tabu ya kumshusha. Nitasogea naye mpaka mwisho wa mji wa Chinsali. Pale kutakuwa kuna nyumba chache, nitamshusha barabarani, nitazilegeza kamba za mikono na miguu, halafu nimuache bila kumfungua. Kwa kuwa nitakuwa nimeshazilegeza kamba, atajifungua mwenyewe. Basi nikakaa pale mpaka nusu saa niliyojipa ikafika. Nikawasha gari, nikapiga gia, nikaondoa gari, nikaendesha gari mpaka nikaanza kuumaliza mji wa Chinsali. Zikawa zimebaki nyumba moja moja, mji umeisha. Zilikuwa ni nyumba chache, moja unatembea hatua kidogo ndio unaiona nyumba nyingine. Yaani ilikuwa ndio mwanzo wa mji wa Chinsali ukiwa unatokea Serenje. Nikasogea sogea mpaka zile nyumba zikawa zimeisha. Nikapaki gari pembeni kwa ajili ya kumshusha yule kichaa. Nilipopaki tu, kuna gari lori jingine kutoka Tanzania ikawa inapita. Iliponiona ikapunguza mwendo. Jamaa akaniuliza vipi, kwema? Nikamwambia kwema tu, nachimba dawa kidogo. Akaniambia poa basi, mimi natangulia mdogo mdogo. Nikamwambia poa, mimi nipo nyuma yako. Akaniambia sawa, usikae mbali sana ili tuongozane, si unajua mida hii. Nikamwambia poa, nipo nyuma yako. Yule jamaa akatia gia mdogo mdogo akaondoka. Mimi nikashuka, nikazunguka upande wa tandiboi, nikafungua mlango, nikamshusha yule kichaa kwa kumbeba, nikamweka chini pembeni ya barabara, nikamlegeza zile kamba za miguuni na mikononi, kisha nikapiga hatua nikarudi kwenye gari. Wakati napiga hatua nikawa nageuka nyuma kumwangalia yule kichaa. Yule kichaa akawa amekaa kimya tu huku ananiangalia. Mimi nikapiga hatua nikaingia zangu kwenye gari. Nilipoingia nikapiga gia nikaondoka, nikamuacha yule kichaa pale pembeni ya barabara nilipomshusha. Nikajiambia huu ulikuwa mtihani, lakini asante Mungu nimemalizana nao. Basi nikaweka mziki wa rege kwenye gari kama kawaida yangu, gia, nikaendelea kuendesha gari. Nikaendesha mpaka nikafika mji wa Serenje. Kufika ilikuwa ni usiku tayari. Nikashuka nikanunua maji na energy drink, nikarudi kwenye gari, nikaendelea na safari. Nikaendesha gari hii, nikajiambia nitaendesha mpaka Mpika ili nikaungane na msafara wa madereva wenzangu walioniacha Tunduma, ambao waliniambia watalala Mpika. Nikaendesha gari huku nikiendelea kusikiliza mziki. Nikawa naendesha kwa mwendo wa kasi kidogo ili niweze kufika Mpika mapema, ili nipate muda wa kupumzika, sababu kwa vyovyote msafara utaendelea na safari asubuhi na mapema. Basi nikaendesha mpaka nikamfikia yule jamaa aliyenipita wakati namshusha yule kichaa. Nikamwongopea kuwa nachimba dawa, nikawa nipo nyuma yake. Nikaendesha gari mpaka kilomita chache sana kuingia mji wa Mpika. Tukakutana na lori moja lililokuwa na namba za Tanzania. Yule jamaa akatupiga taa, tukapunguza mwendo, akashusha kioo, akapaki pembeni ya barabara, akatuambia hapo chini unapoingia tu Mpika kuna geti, kuna askari wanafanya ukaguzi, kuna gari nyingi kidogo zimesimamishwa. Ukaguzi unaonekana mkubwa, hasa kwa gari zinazotoka huku kuelekea Mpika kwenda Ndola huko. Nikamwambia utakuwa ukaguzi wa kawaida tu, Yule jamaa akaniambia ule si ukaguzi wa kawaida, ni ukaguzi mkubwa. Yule jamaa aliyekuwa mbele yangu akasema, wanakagua nini sasa hawa jamaa? Maana kama mizigo yote inayopita ina document, tena document halali. Nikamwambia yule jamaa, hao askari ni wanangu, ni washikaji zangu kabisa, na waliniambia kuwa wanakwenda kuweka gete Mpika. Nilikuwa nao sana tangu Chinsali. Yule jamaa akaniambia, basi kama ni hivyo, wewe tangulia, ili ukifika unawaambia kuwa tupo wote, tunawapoza kidogo, tunasepa. Nikamwambia poa, haina shida. Basi mimi nikapiga gia, nikatangulia, nikawa naendesha, nipo mbele ya jamaa, jamaa yupo nyuma yangu. Nikaendesha mpaka kwa mbali, nikawa naona taa za magari yakiwa yamepaki, lakini staili yaliyopaki yamepaki kusimamishwa barabarani. Nikapunguza mwendo, nikawa naendesha taratibu mpaka nikayasogelea, nikaona geti. Basi nikaendesha, nikawa nalisogelea lile geti. Kuendesha mbele kidogo, nikapigwa mkono na askari, nikaashiriwa niweke gari pembeni. Nikaweka gari pembeni, na yule jamaa wa nyuma yangu naye akaweka gari pembeni. Kupaki, akaja yule askari. Aliposogea ndio nikamuona kuwa ni mmoja kati ya wale askari ambao waliniacha pale Chinsali. Akaniambia washa taa. Nilipowasha taa ndio akaniona, akaongea Kizambia kwa sauti ya juu kidogo kuwaongelesha askari wenzie. Kidogo nikaona askari kama sita wote wakipiga hatua kusogelea gari yangu, huku wawili wakiwa wameshika mbwa. Kuangalia nikaona askari watatu kati ya wale sita walikuwa kwenye ile gari, ambapo mmoja wao ni yule askari anayezungumza Kiswahili. Walipofika yule askari anayezungumza Kiswahili akaniambia, kaka, kuna ukaguzi mkubwa kidogo. Kuna mwanamke gaidi anatafutwa na serikali ya Zambia, na kwa taarifa zinaonyesha kuwa ameshaingia Zambia, atapita kwa njia ya gari kuelekea Ndola. Sasa yule dada yako yuko wapi ili akaguliwe? Kama siyo yeye, tukuruhusu uendelee na safari.